Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Funika macho yako, alafu tulia. Funika macho yako kabisa. Tulia. Tulia kimya kabisa. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa upo katikati yetu tena jioni ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla sijaendelea na neno la Mungu hapa, unisikilize. Jana wakati nafundisha kipengele cha kinachohusiana na mifumo, nikakwambia kuna mifumo ya uovu iliyojengewa msingi wa uovu kwenye maisha ya mtu. Na watu wengi mioyoni mwao Roho Mtakatifu alikuwa anawaonyesha ni wewe, ni wewe, ni wewe. Na angalia kitu nataka kufanya. Wengine wanaweza kujiombea, lakini wengine hawawezi. Kuna watu wamekuwa wakisali kanisani, wengine hawajaokoka. Hawajaokoka. Na wengine waliwahi kuokoka wakaachana na wokovu. Na wanafanya maombi, au inawezekana kabisa wanahudhuria na wako kwenye vitengo mbalimbali, lakini moyoni anajua hajaokoka. Na Roho Mtakatifu ananihimiza wewe ambaye unataka kukaa na Mungu kwenye maisha yako, kwamba mimi nataka kukaa na Roho Mtakatifu, nataka nikae na Mungu, nataka Mungu akae kwenye maisha yangu. Ni kweli ninasali, lakini sikai na Mungu. Nataka niishi na Mungu, nataka niokoke, nataka nimjue Yesu akae na mimi. Na unajua unasikia ushuhuda huu moyoni mwako, na unasema, mwalimu, mimi niongoze na mimi nianze kukaa na Mungu, nataka kuokoka. Wewe unaisikia hii sauti ninayokuambia, unasema nataka kuokoka. Usimwangalie mwenzako, jiangalie wewe. Kuna uovu gani ambao umebeba msingi wa maisha yako? Hatua ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili, ni kuokoka, ni kuruhusu Mungu akae ndani yako. Kwa hiyo unajua hicho kitu ninachokisema ndani ya moyo wako, unataka Mungu akae na wewe, unataka uokoke. Hiyo nguvu ya uovu na uasi iondolewe kwenye maisha yako. Wewe unayetaka, simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wewe unayesema mwalimu, nataka, simama. Cha uzima wa milele. Tangu sasa mimi ni wako, unilinde, uniokoe, unitunze hata utakapokuja, niwe miongoni mwa watakaonyakuliwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunikubali, kwa kunikubali. E nafsi yangu, e roho yangu, sikia leo, Mungu aliyekuumba amekusamehe maovu yako yote na dhambi zako zote. Na tangu sasa wewe sio mwenye dhambi tena, wewe sio mwenye dhambi tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono kifuani. Naomba dakika moja tu, najua unaweza ukachoka kupiga magoti. Dakika moja tu, hata dakika itaisha. Na kuombea kugongwa muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Na huo muhuri ukigongwa, mihuri mingine inafutwa automatic. Mihuri ya giza haitakaa kwenye maisha yako. Unahamishwa kutoka ufalme wa giza na unaingizwa kwenye ufalme wa Mungu from now, kuanzia sasa. Ufalme wa giza hauna nafasi kwenye maisha yako.
Wala chembe-chembe za mashetani na chembe-chembe za uovu hazitakaa kwenye maisha yako. Baba, umesema ajaye kwako hautamtupa nje. Ninawaombea watoto wako hawa ile nguvu ya wokovu kuanzia sasa na ule muhuri wa haki katika Roho Mtakatifu ugongwe kwenye nafsi na roho zao kuanzia sasa. Mihuri ya giza na mihuri ya mashetani inafutwa kwenye maisha yao. Nisikilize ninachokwambia. Kuanzia sasa usijihukumu kwa mambo yaliyopita. Unanisikiliza dada? Shika mkono wako kifuani wakati naongea na unanisikiliza? Unanisikiliza? Usijihukumu kwa mambo yaliyopita. Kuanzia sasa, Bwana akisamehe anasahau. Unanisikia? Mnanisikia wote? Mungu amekusamehe. Mungu amekuokoa. Uko muhuri wa Roho ndani yako kuanzia sasa. Sema sasa nimeokoka. Jisemee kwa sauti, sema sasa nimeokoka.
Sasa nimeokoka.
Namna ya kushughulikia mifumo iliyojengewa misingi kwenye maisha yako. Na tulishaona kwenye Biblia inavyoonyesha juu ya mifumo, mahali pengine imeandikwa mwenendo na mahali pengine imeandikwa namna. Haya maneno nataka uyaone. Ukiona kuna mahali pameandikwa mwenendo au kuna mahali pameandikwa namna, ujue panazungumza mifumo. Haleluya. Na nilianza kukuonyesha aina ya mifumo na misingi yake. Nikakuonyesha mfumo wa kwanza ni mfumo wa uovu, mfumo wa uovu. Mifumo ya uovu ni mifumo mibaya ambayo huwa inaleta maisha mabaya kwa mwanadamu. Mifumo ya uovu. Ukiona kuna mfumo wa uovu umeshika maisha yako, haijalishi unasali, lakini maisha yako hayatakuwa na amani na furaha siku zote. Hata kama unatumika, hata kama unahubiri, lakini maisha yako hayatakuwa na amani na furaha. Na bahati mbaya kuna aina ya uovu ambao unaweza ukaleta madhara makubwa mpaka kwenye vizazi vinavyokuja, na hasa ule uovu unaofanyika kwenye madhabahu ya Mungu. Ndio maana mara nyingi nawasisitiza watu, ikiwa Mungu anakupa nafasi ya kusimama madhabahuni ama kuimba au kuhubiri au kuongoza maombi au ni kiongozi kwenye nafasi yoyote, hakikisha unamuomba Mungu akusaidie sana na Roho Mtakatifu akusaidie kukufanya upya na uovu usikae kwenye maisha yako. Kwa sababu ukifanya uovu kwenye madhabahu, laana inayokujilia haitoki kwa shetani, inatoka kwa Mungu mwenyewe. Na ile laana haishiagi kwako, inaenda mpaka kwa vizazi vitakavyofuata. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 12, kwa wale wanaotamani kusoma usome mstari wa 12 mpaka ule wa 36. Lakini mimi nakusomea mstari wa 12 na ule wa 17, alafu nakuja kukusomea ile mistari ya mstari wa 30 mpaka ule wa 36. Neno la Mungu linasema, basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana, hawakumjali Bwana. Mstari wa 17 unasema, hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana, walidharau sadaka ya Bwana. Mstari wa 30 unasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee, Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofni na Finehasi, watakufa wote wawili katika siku moja. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Unisikilize. Habari hii ni habari ngumu sana na mbaya sana. Habari hii ukisoma, anatueleza habari ya wana wa Eli. Wana wa Eli, wakati Eli amekuwa mzee, kipindi kile cha Agano la Kale, Eli alikuwa akiwa mzee. Biblia inaonyesha watoto wa kuhani ndio walikuwa wanarithi kazi ya madhabahu. Sasa hawa wana wa Eli ni watoto wa kuhani. Eli amekuwa mzee, wamepewa nafasi ya kusimamia madhabahu, kusimamia mambo ya ibada kwenye madhabahu. Walipopewa nafasi ya kusimamia mambo ya ibada kwenye madhabahu, Biblia inasema walikuwa ni watu wasiofaa kitu, kwa sababu hawakumjali Bwana. Kwa hiyo wao badala ya kuheshimu madhabahu na kumheshimu Mungu, wakaanza kucheza cheza kwenye madhabahu. Wakaanza kuchezea madhabahu. Na Biblia inaonyesha dhambi yao ilikuwa kubwa kwa sababu hawakumjali Bwana. Wakaidharau mpaka sadaka ya Bwana. Biblia inasema hivyo dhambi ya wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Unisikilize. Mpaka leo tumekaa hivi tunasikiliza neno la Mungu kwa sababu Mungu alitoa sadaka. Na sadaka aliyoitoa Mungu ni mwanaye wa pekee, Yesu Kristo. Yesu alijitoa nafsi yake kama dhabihu ili mambo ya ibada yaendelee na tumuone Mungu duniani. Kwa hiyo tunapokuwa tumepewa nafasi ya kuokoka au ya kusali, umepewa nafasi ya kuwa mwanakwaya au kuwa mwombaji au kuwa mhubiri au kuwa mwalimu wa neno au kuwa mchungaji au kuwa mzee wa kanisa au kuwa kiongozi yoyote, umepewa hiyo nafasi. Unapoacha kumjali Bwana na kuanza kuchezea madhabahu, maana yake unaidharau sadaka ya damu ya Yesu iliyotolewa msalabani. Unanisikia nachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Hasa hiyo dhambi waliifanya pia wana wa Eli. Walikuwa wanadharau sadaka inayotolewa kwenye madhabahu, wakaharibu utaratibu wa madhabahu. Kama ambavyo leo makanisani unaweza ukaona watu wanatafuta kuleta mpaka staili za ulimwengu kanisani. Wanataka kuleta mifumo ya dunia kanisani. Hawana hofu ya Mungu tena. Wanasahau kwamba Mungu na dunia, Mungu na mifumo ya dunia haviwezi kwenda pamoja. Wanapoteza userious. Wanapoteza hali ya kujali, hali ya kuthamini. Hasa hii dhambi, na ukifuatilia utaona walifikia mahali ambapo walikuwa wanalala na kuzini na wanawake. Ukisoma ule mstari wa 22 anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatendea Israeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Maana yake si tu kwamba walichezea sadaka, lakini walikuwa wanazini na wanawake. Ni kama vile mko kwenye kwaya, alafu kuna watu wanazini na wanakwaya, wanazini na wanawake waliokuwa wanasimama mlangoni pa hema.
Kwa hiyo akawa anafanya uzinzi. Na Mungu anapotizama namna hii, baba yake anawaonya, hawasikii kwa sababu hawakumjali Bwana, hawakuwa na hofu ya Mungu kabisa. Wakawa wanajifanyia wanavyojisikia. Wao wakafikiri yale mambo wanaoyafanya yanaishia pale. Kama ambavyo unafikiri unaweza kuwa unafanya vitu shagala bagala, unajifanyia fanyia tu mambo yako, unafanya fanya tu mambo ya uovu na dhambi. Unafikiri tu Mungu haoni, amenyamaza. Kumbe Mungu anaona, ametulia tu. Anaona namna ambavyo haujali, namna ambavyo unafanya mambo, unafikiri Mungu haoni. Anaona. Anaona unavyotoa mimba, unamwaga damu, anaona. Anaona unavyofanya zinaa, anaona tu. Na kanisani humo, anaona. Na saa nyingine unapewa na maiki kama hivi, unasimama na mbele za watu, anaona, amenyamaza. Sasa angalia madhara yaliyowakuta. Ilipofika wakati Mungu akasema, sasa ninabadilisha. Niliahidi nyumba ya Eli kwamba watakwenda mbele zangu daima, watabarikiwa, watakuwa na maisha yenye baraka. Anasema mstari wa 30, jambo hili naliwe mbali nami, kwa sababu wanaoniheshimu na mimi nitawaheshimu. Ndio maana nisikilize kijana, nisikilize mwanamke ulioko hapa. Unapopata nafasi ya kusali kanisani, jifunze kumheshimu Mungu. Mheshimu Mungu. Usilete ujanja ujanja na mambo ya ovyo ovyo ndani ya kanisa, wala kwenye nafasi ulionayo. Mheshimu Mungu aliye hai. Mheshimu Mungu aliye hai. Mheshimu Mungu. Kwa sababu ukimdharau Mungu, kwa sababu huoni adhabu ya moja kwa moja, unaona kama vile Mungu hakuoni. Ukimdharau, Biblia inasema wale watakaomheshimu na yeye atawaheshimu, lakini wanaomdharau na yeye atawaona si kitu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza mtu wa Mungu? Kwa hiyo jifunze kumheshimu. Hasa kitu gani kilitokea? Nitaka nikuonyeshe madhara ya uovu unapokuwa umemiliki maisha yako. Kitu gani kilitokea? Anasema hivi, jambo hili litakuwa mbali nami. Sasa angalia maneno anayozungumza magumu sana pale. Kuna maneno magumu sana ambayo unatamani uyaone tu, alafu tuende mbele kidogo. Anasema angalia, siku zinakuja, maana yake zilikuwa zijawa. Anasema siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani kwako hakutakuwako mzee. Ghafla unashangaa kuna familia watu hawazeeki, akifikisha miaka 50 lazima wafe. Watakufa kwa ajali, watakufa kwa kansa, watakufa na magonjwa tu ya ajabu ajabu, lakini hataki kupatikana mzee kwenye hiyo familia. Na unauliza, sio kwamba wasali. Maana yake anasema nitaukata mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani kwako hakutakuwako mzee. Madhara haya yanatokana na nini? Uovu, uovu wa watoto wake. Kwa unaweza ukafanya uovu wewe kanisani, lakini madhara yakaenda mpaka kwa familia yako isiyokuwa na hatia. Ndio maana mahali pengine tunawaambia watu. Nilimpenda mtu mmoja, nilikuwa nasikia mahojiano yake, wakawa wanamuuliza, unaonaje kuwa mchungaji? We mbona unaona unasali vizuri, unafanya vizuri? Akasema sawa, ninasali, lakini kuwa mchungaji hapana, kwa sababu bado sijawa na sifa za kuwa mchungaji. Akaulizwa kwa nini? Asema kuna mambo ninayaona bado yananishinda. Yaani kuna maisha fulani nayaishi ambayo sistahili kuwa mchungaji. Unajua, nilipomsikia nikamfurahia sana. Kwa nini nilimfurahia? Kwa sababu laana atakayoipata kwenye madhabahu kwa sababu ya kuchezea madhabahu inayotoka kwa Mungu haiwezi kuondolewa na nabii wala haiwezi kuondolewa na mtumishi yoyote. Ni Mungu mwenyewe akuhurumie. Wala hakuna nabii wa kuja kukuombea ili laana iondoke. Ndio maana usicheze cheze, unaimba kwaya Hata kama umeingia kwenye kwaya ukakuta wenzako hawajali, wewe kuanzia leo anza kumjali Bwana. Hata ukikuta wenzako wanaishi kwa kujiachia achia, wewe achana na mambo hayo. Achana na mambo hayo. Umeingia kwenye, kwa sababu saizi iwe kwa wahubiri, iwe kwa waimbaji, sio waimbaji peke yake. Nenda kwa wachungaji, nenda kila mahali kuna uozo na kuna uharibifu. Kila mahali. Kwa hiyo habari ya kumjali Mungu ni ya kwako binafsi. Ni ya kwako mwenyewe. Ni ya wewe kuamua kwamba Mungu ameniokoa mimi na nimeamua kukaa na Mungu. Wewe unaamua mwenyewe, sio kuangalia wengine wanafanyaje. Hasa angalia madhara waliyokutana nayo. Kwanza hakutakuwako mzee, alafu angalia, anasema nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako. Anasema katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Maana yake inaachiliwa mauti, yaani ule uovu ulileta mauti kwenye kizazi. Watu wote wanaozaliwa kwenye ukoo wa Eli wanajikuta wamezaliwa chini ya mauti. Kosa la watu wawili. Na sio hivyo tu, uovu ulisababisha mpaka umaskini. Anaposema nitaukata mkono, tafsiri yake nini? Umaskini utaingia kwenye hiyo familia. Yaani wakati Israeli inatajirika, lakini ukoo wa Eli hautakutana na huo utajiri. Na anasema akitokea mtu kwenye ukoo ambaye akawa na nuru kidogo, ambaye Mungu hatamtenga na madhabahu, maana yake wote wanatengwa na madhabahu. Hasa ambaye hatatengwa na madhabahu, akajua yuko Mungu wa Israeli, anasema huyo mtu akitokea, pamoja na kwamba na yeye atakuwa na nuru ya kujua yuko Mungu, lakini kwenye eneo la uchumi atakuwa omba omba. Atakuwa akifika kwenye hema, si amesema hapa, anasema atakuwa akifika kwenye hema anaomba kazi. Yaani anafika kama kanisani, anasema naomba kazi hata ya kufagia, angalau mnipe mkate. Unaelewa mkate? Maana yake unapata hela ya kula tu, huwezi kupata hela ya kusaidia wengine. Umaskini huu unakuja kwenye nyumba ya Eli kwa sababu ya nini? Uovu. Kwa hiyo ukiwa kwenye madhabahu, kama utakosa baraka, ujue kitakachokuja ni laana. Kwa sababu mbele za Mungu viko vitu viwili tu, hakuna zaidi ya hicho, wala hakuna neutral. Kama utakaa kwenye madhabahu ya Mungu ukakosa baraka, maana yake kinyume chake ujue kuna nguvu ya laana itakuvaa. Na nguvu ya laana itakuvaa wapi? Angalia, walizalau sadaka ya Bwana. Ndio maana usiichezee neema ambayo Mungu amekupa. Nilikuwa nasikia mwimbaji mmoja anaimba, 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 anaambiwa anaimba namna, anaitwa Ombeni, yule mwimbaji anayependa kuimba tenzi. Alikuwa anaimba wimbo mmoja afu akasema anakumbuka wazazi wake walivyomwambia kwamba mwanetu, mwanetu, usichezee neema, usichezee neema. Kwenye ule wimbo anasema anakumbuka wazazi wake walimwambia usichezee neema. Biblia inasema ukianguka kwenye mikono ya Mungu ni hatari, ni hatari. Sasa wewe huwezi kuelewa, umepewa nafasi, unasali kanisa unalosali, na mkini unatumika, unaimba, unahubiri, ni fundi mitambo, ni nani, ni mwimbaji, ni mtumishi, lakini ikiwa unachezea neema ni hatari. Narudia, usije ukasema sikusikia. Narudia tena, ikiwa unachezea neema ambayo Mungu amekupa ni hatari, hata kama hakuna anayekuona, hata kama hakuna anayekuona.
Nauliza, narudia tena, ni hatari. Na hiyo hatari usifikiri wataiona tu vizazi vyako, unaiona wewe kwanza na vizazi vyako vitaiona. Ni hatari. Hujawahi kuona kuna familia kabisa babu alikuwa mchungaji au babu wa babu alikuwa mchungaji, babu akawa mchungaji, babu mchungaji, lakini vizazi vyao havina Mungu kabisa. Usije ukafikiri hawakuwa wanatumika mbele za Mungu, lakini walisimameje kwenye madhabahu ya Mungu? Walikaaje na Mungu kwenye madhabahu? Wangapi wananielewa mpaka hapa? Ninapokufundisha hivi, Roho Mtakatifu akuumbie kitu cha hofu ndani yako. Kwambia jamani, msiendelee hivyo, wanamwambia kwa wewe ndio mtakatifu sana sana. Wanamkebei. Sasa weke bei tu. Na wengine unakuta amepewa kitu cha kuonya kwenye kundi, anaanza kuogopa wasije wakanikebei. Na kuambia simama, endelea kuonya, acha wakukebei, lakini watavuna wanachopanda. Watavuna wanachopanda. Kwa sababu hakuna usichopanda ambacho hutakivuna. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo usitegemee kupanda uovu, usivune matokeo ya uovu, utavuna. Haleluya. Mungu anisaidie na akusaidie wewe. Wanajazia ile pointi ya uovu. Pointi nyingine kabla sijaingia ile tulioishia jana, angalia mfumo mwingine, mifumo ya dunia. Maana yake kuna mifumo mibaya mingine inaitwa mifumo ya dunia au mifumo ya ulimwengu. Mifumo ya ulimwengu. Hii mifumo ya ulimwengu ni mifumo mibaya ambayo nayo imejengewa msingi kabisa. Ni mifumo mibaya, mifumo ya ulimwengu, mifumo ya dunia. Unaposikia mifumo ya dunia, ndani yake imebeba zile tamaduni, zile mila na desturi. Kuna aina ya mila na desturi ambazo mwasisi wake sio Mungu, ni shetani. Ukifuata nyuma ya zile mila au zile desturi utalikuta pepo au utamkuta shetani. Wale waliokuwa wanafunuliwa hizo do's and don'ts, yani vya kufanya na kutokufanya. So unajua kwenye mila kuna makatazo kwamba usifanye hiki, fanya hiki. Hasa baadhi ya mila, nasema baadhi ya mila na desturi, nyuma ya zile mila na desturi, kwa sababu mila na desturi ndio zilizozaa kitu kinaitwa matambiko. Wale wanaofuatilia masuala ya mila na desturi watakutana na vitu vya matambiko ndani yake. Si sawa, watu wa Mungu? Hasa hiyo yote inaitwa mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia. Sasa unisikilize. Mifumo hii ya dunia ni mibaya. Ni mibaya. Na lazima ujue namna ya kuishughulikia. Mifumo ya dunia ni mibaya. Na nitakueleza kwa nini inakuwa mibaya. Ukisoma Biblia yako kwenye kile kitabu cha Warumi, Warumi 12 ule mstari wa pili. Mstari wa pili unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Angalia lile neno, namna ya dunia hii. Anapozungumza namna ya dunia hii, msifuatishe.
Anazungumza hiyo dunia ina mifumo yake. Hao wanaoambiwa ni kanisa la Mungu lililoko Rumi, kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anataka kusema nini? Anataka kusema hivi: mtu yeyote ambaye anafuatisha namna ya dunia hii hawezi kuwa na ufahamu wa kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Na moja ya kitu kinachowatesa wanadamu leo ni juu ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Hata akizungumza anakuwa kama vile ana gesi, anahisia tu, lakini hana uhakika. Hana uhakika kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Na kwa nini huwezi kuwa na uhakika? Kwa sababu kuna mifumo imewahi inaendesha maisha yako, imeachilia aina fulani ya ufahamu ndani yako, kwa namna ambayo huo ufahamu ulio nao, chochote unachokifanya kinategemea mifumo ya dunia hii. Unataka kufanya biashara, lazima uwaze kidunia dunia. Unataka kufanya chochote, na mpaka wengine imefika hadi kwenye ndoa, anategemea mifumo ya dunia hii. Sasa unisikilizie, ile mifumo kwa asilimia kubwa, namna ya dunia hii, nyuma yake, nyuma ya hiyo mifumo yuko shetani. Nyuma ya mifumo hiyo yuko shetani. Na ndio maana ukisoma mahali pengine Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofosha fikra zao. Hasa usifikiri hawana fikra, wanazo fikra lakini zilizopofuka. Maana yake zinafanya kazi kama vipofu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa dunia hii anapofoshaje fikra? Kupitia mifumo ya dunia. Mifumo ya dunia inapopata nafasi kwenye moyo wako, inakuja kupindua ile mbegu njema na ile nuru haitaweza kuoperate sawa sawa. Utajikuta hujui hakika ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Paulo anawaonya kanisa la Rumi, anasema wala msifuatishe, msifuatishe. Maana yake msiishi sawa sawa na namna dunia inavyoishi. Kwa mfano nikuulize swali. Duniani watu wakigombana au wakikosana, cha kwanza ni wanafanyeje? Wanaenda wapi? Kwa balozi, si ndio? Au wakikosana, cha kwanza inakuwaje? Kama ni kwenye ndoa, mke anataka taraka, si ndio? Au mume anataka taraka. Huyu mwanamke simuelewi elewi kabisa, atakuwa chizi. Haiwezekani. Mimi namwambia chakula, amekaa tu hapa. Binti kabisa anatembea kama mzee. Mwanamke gani huyu? Sasa unashindwa kujua. Mtu wa rohoni akiona kosa kwa mke wake halijaji lile kosa, anatafuta chanzo cha kosa rohoni kwanza, kwa sababu ama mke wako ametekwa ama ameshambuliwa. Anaweza akawa ameokoka lakini akatekwa, anaweza akawa ameokoka lakini akashambuliwa. Kwa hiyo vitu anavyovifanya saa hiyo anavifanya nje ya ufahamu wake. Amekuwa mkali kama pilipili. Unajiuliza, mke wangu mbona alikuwa mpole sana, nini kimemgeuza? Yaani wanawake wengine bwana, wanawake wengine, kuta mwanaume mwingine amekasirika mpaka anaongea kwenye simu. Yaani wanawake wengine pumbavu kabisa. Sasa kumbe anamwambia mke, anaongea ni habari za mke wake, yaani pumbavu kabisa. Mwanamke gani huyu ajielewi elewi, ajitambui, sijui nilikosea njia nikaoa mwanamke huyu. Hukukosea njia my friend. Shida yako, akili yako imejaa dunia kuliko kujaa Mungu. Kwa kila unachokutana nacho unakijaji kwa akili ya dunia, sio kwa akili ya Mungu. Oh my God. Kuna mtu ananielewa anachosema? Kwa hiyo na akili kisha jaa dunia, Matope yanakuwa mengi kichwani mwako. Kwa hiyo kila kitu unakijaji kwa hisia zako. Najisikia vibaya sana, lakini wewe hujali mwingine anajisikiaje. Kwa hiyo wewe unajisikia vibaya, lakini hujali mke wako yeye anajisikiaje mpaka amefikia hiyo hatua. Anajisikiaje? Kwa unajiona akili ya dunia imejaa ubinafsi. Mifumo ya dunia ni ya kujiona mimi tu, lakini mifumo ya Mungu imejaa ustaarabu ya kumuona mwingine kabla yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake iko mifumo mibaya inaitwa mifumo ya dunia. Hii madhara yake itakuzuia kuyajua mapenzi ya Mungu. Madhara ya hii mifumo, hautajua mapenzi ya Mungu hata kama unasali. Hawezi kujua mapenzi ya Mungu. Inapingana na kila kitu kinachoitwa Mungu aliye hai. Hujawahi kuona kuna watu wako kanisani? Ngoja nigusie hapa. Ukimkuta mtu yuko kanisani kila wiki anapeleka mchango shilingi 20,000, anasema mchango, si ndio? Rafiki yangu mmoja mchungaji ameandika, anakuambia unaweza kukuta kila mtu anapeleka mchango, anapata mshahara labda 700,000, anapeleka mchango shilingi 20,000 kila siku. Kwa wiki anapeleka 120,000 kwa siku 6. 120,000. Unanielewa anachosema? Alafu kwenye vifurushi anajiunga vile vifurushi vya 3,000 GB ili achati kwenye simu. Akijiunga 3,000 anachati siku 2, siku 3 zimeisha, anaongeza tena 3,000. Akija kanisani anakuja na 2,000 au 5,000. Kwa hiyo katika mshahara wake kwa mwezi unaweza kukuta kama ametoa 5,000 wiki 4, maana yake ametoa 20,000 sadaka kanisani. Katika 700,000 ametoa 20,000 kumpa Mungu. Na zaka ameiba, badala ya kutoa 70,000 ametoa 10,000. Mwizi kabisa. Alafu sijui kafikiri huyu mtu kitu hicho anakipenda, lakini kuna mifumo imepofosha fikra zake. Anafikiri anapotoa sadaka ni kama anapoteza vile, ila mambo ya duniani kwake sawa, excellent. Hujaona watu wanaweza kusafiri kutoka hapa kwenda kuona mechi Mwanza ya Simba na Yanga, na akalipa na nauli na akaenda kulipa na kiingilio. Hujawahi kuona mtu anaenda kununua kingamuzi, anaenda kulipia kingamuzi ili aone movie fulani, mwendelezo wa sinema zetu. Sijui nani, na najaribu kuonyesha mifumo kwa sababu nikiongea wewe unaweza ukafikiri hiyo hali ulio nayo na hiyo shauku ya kupenda vitu vya duniani unafikiri ni ya kwako. My friend, umetekwa na mifumo. Umetekwa na mifumo. Na ile mifumo ikishaanza kukuendesha rohoni, haijalishi unaomba kiasi gani, hutakuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu. Muda mwingi unawaza mambo ya duniani. Hautakuwa na muda huo. Gazeti unaweza kusoma mara kwa mara, lakini sio neno la Mungu. Unasoma Jumapili mpaka Jumapili. Unaweza kununua wax, lakini sio Biblia. Biblia mpaka inachanika, huwezi kubadilisha nyingine. Unaweza kubadilisha simu, lakini sio Biblia. Mifumo imekuteka. Hasa ukisoma Biblia yako, katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 16. Fungua Biblia yako. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka ule wa 16. Angalia neno la Mungu linavyosema. 15 na 16. Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana Na dunia. Msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Hasa anaposema msipende dunia, kumbuka Mungu mwenyewe alisema, maana jinsi aliupenda ulimwengu. Mungu anaupenda uumbaji wake. Hasa kwa nini tena anasema msipende dunia? Hakuwa anazungumza hii ardhi, hakuwa anazungumza msipende, msiupende huu mji wa Sengerema. Anasema msipende dunia, anazungumza mifumo iliyoko kwenye hiyo dunia. Maana hiyo mifumo imebeba baadhi ya tabia ambazo ni kinyume na Mungu. Na hiyo mifumo ikishapata nafasi ndani yako, kumpenda Mungu hakutakuwepo. Hakutakuwepo ndani. Anasema msipende dunia wala vitu vilivyomo katika dunia. Na anazungumza vitu vilivyomo, baadhi anavisema: tamaa ya macho, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, tamaa ya mwili, vyote hivyo ni vya dunia hii. Tamaa ya macho, macho yako yanaona kila kitu, kila kitu, na yanatunza kumbukumbu ya vitu vya dunia hii ambavyo umeviona. Na ndio maana ukitaka wajue watu hawa, siku moja uugue alafu wakuchome ile sindano ile ambayo unakuwa kama umezima ile. Manesi wanafahamu ile inaitwa nusu kaputi, si ndio? Sasa siku unaamka ndio tutajua kama vitu gani vimejaa moyoni mwako. Utashangaa mtu anaamka anakwambia, sasa usi unanipigia simu nikiwa na mke wangu. Ndiye anaamka hospitali hapo anazinduka, afu mke wake amekaa pale. Anasubiri mume wake azinduke kutoka kwenye dozi. Shangaa mtu yuko anazinduka anakwambia, yani ameumbika cheki. Sasa mama anashangaa nani kaumbika tena? Mume wangu anamsema, tamaa ya macho imeangalia vitu huko duniani huko. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tamaa ya macho, vyote hivyo vinatokana na dunia. Kwa unapoona una vitamaa fulani hivi vya macho, vingine vimeletwa kwa sababu ya dunia. Yaani dunia inakuvuta. Unaona mpaka kuna mtu anasema yani nisingeokoka mapema. Yani jamani ningeenda saizi, ningeenda disco, saizi ningeenda kujirusha. Yani nasikia Diamond amekuja, yani nisingeokoka yani ya. Sasa unasikia mtu ameweka mziki wa Bongo Flava ndani unadunda, anakuambia ni mziki wao unanigusa moyo. Sasa zamani na mimi nilikuwa nasikia mziki, sijui kama uliwahi kusikia huu mziki. Kuna mziki mmoja nilikuwa nasikia zamani kipindi kile, wakati Bongo Flava zinaanza, vijana walikuwa naimba paka anazama, ni kama yuko rohoni. Unajua kuzama? Yana anazama kabisa, anafunika macho. Wakati ule ndio anaanza. Sijui alikuwa anaimba nani yule. Kuna wimbo mmoja. Kwanza kuna mmoja nilikuwa nikipanda gari moja, basi moja hivi. Walikuwa wameandika nyuma huku. Wameandika kwenye ile basi, wameandika chuki fitina. Alafu ukiingia kwenye basi unakutana na muziki unasema chuki fitina, ubaya ulianza mwenyewe. Unaona mambo ya kusikia mpaka leo nakumbuka. Alafu muziki mwingine ambao vijana walikuwa wanazama ulikuwa unasema nimpende nani mwenzenu nalia, niliyempenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini amenikataa, nimpende nani? Umewahi kusikia huo muziki enzi hizo? Sasa vijana unakuta paka ameshika hivi, nimpende nani? Kasema ya.
Sijui unanielewa. Hasa huo mziki ukimkolea, anaenda kuwasha. Katoka ibadani, haleluya, Yesu ni Bwana, kaingia nyumbani, nimpende nani? Na mtumishi, kwani nimetukana? Mimi napenda tu wewe unaniliwaza mawazo. Ujue dunia imekumeza my friend. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Ujue dunia imefanya nini? Imekumeza. Pastor mmoja alisikia fire fire, sasa akajua fire iko kwa Yesu, kumbe kuna mmoja ameimba fire fire. Ameimba fire, sasa akasikia kule sema hii drew hii ni ya nini? Umewahi kuona mchungaji ameanza kucheza kabisa fire fire, afu anagundua sio mziki wenyewe. Dunia sio mchezo, na dunia inatumia akili sana siku hizi. Inatumia akili, yani inataka kudilute neno la Mungu, inataka kupunguza misimamo ya wokovu, inataka kuondoa habari ya kumcha Mungu. Yani watu waone kawaida, waone kawaida kabisa. Niliona kwenye mtandao mchungaji mmoja anacheza ile mnaita nini? Mnaita kwaito. Mnaita kwaito, si ndio? Mnaifahamu kwaito eh? Anacheza wako madhabahuni kabisa, wanacheza ile kwaito. Sasa waulize hata wanaochezaga kwaito, historia ya kwaito ilianzia wapi? Nani alianzisha? Alifunuliwa maono na nani? Ndio maana nikikutanaga na wakwaya master, nyinyi mnaoanzisha step, unatakiwa uniambie hii step umetoa wapi? Kwa sababu kila step ina maana. Hakuna kitu unafanya hakina maana kwenye ulimwengu wa roho. Kina maana, aliyekianzisha na maana. Ndio maana paka music, kuna aina ya muziki mkipiga kanisani mapepo yanakuja, kwa sababu yanasema wamepiga muziki wetu kanisani. Oh, hamjajua hili, mnisikilize. Ndio maana ukiwa mpiga kinanda, ukiwa mwimbaji, umeenda kwa producer, lazima unasikia muziki huo ndani. Ni muziki ambao ukiimba Roho Mtakatifu atakuja. Ni muziki ambao ukiimba Roho Mtakatifu atafurahi, kwa sababu Biblia inasema tunapomsifu Mungu, Mungu anakaa katika sifa. Maana yake kuna aina ya muziki unaomfanya Mungu afurahi. Sasa si kila mtu anaweza piga, na ndio maana mpaka mpiga kinanda lazima awe vizuri na Mungu. Lazima ajifunze kukaa mbele za Mungu na kupata mafunuo, kuweka wakfu mikono yake, kuweka wakfu kinywa chake, kuweka wakfu fahamu wake, ili apate ufunuo. Anapopiga kinanda, kile kinanda mbingu zinasema ule ni muziki wetu, alafu mbingu zinafunguka, malaika na maserafi nao wanasema oh, tumesikia muziki wetu. Maserafi wanakuja, malaika wanakuja, utukufu wa Mungu unaonekana kwenye ibada. Nyinyi mnatuletea nini? Mnatuletea makilikili. Walitoa wapi wale makilikili? Kama walifunuliwa na mizimu ya Zimbabwe. Unaweza kukuta hata Yesu hawamjui, walienda kutambika wakapata ile sound music. Alafu wakaja wakaimba na ile miungu ikavuvia nguvu, ule muziki ukasambaa, na nyinyi mnauleta kanisani. Mnapopiga kanisani, ile mizimu ya Zimbabwe inasema muziki wetu, inaibuka toka Zimbabwe kuja hapo. Alafu mnashangaa kwaya walikuwa vizuri, wana hofu ya Mungu, wameshaanza maanguko tayari, nguvu imewavamia, wajui ilikotoka. Muziki mliopiga umetoka wapi? Unafikiri kwa nini Daudi anasema anamwimbia Mungu kwa ustadi na utakatifu? Ule ustadi ni Mungu aliuweka ndani. Ndio maana Daudi saa nyingine Biblia inasema alikuwa akipiga kinubi kama vile tarumbeta, saxophone. Anapoipiga, Sauli aliyevamiwa na roho mbaya akisikia ile sauti inapigwa kwenye saxophone, nguvu za Mungu zinashuka, alafu ile roho mbaya inamtoka Sauli. Kwa nini saxophone imepigwa kwa ustadi na mtu ambaye amepiga ile music, mbingu Zikasema mahali muziki huu ukipigwa lazima utukufu uonekane, na utukufu ukija roho mbaya zinaachia. Ndio maana kuna wale wana wa Asafu walikuwa wakipiga vile vyombo, wanapiga vile vyombo kwa ustadi wa kimbingu. Ndio maana mwimbaji anamhitaji roho wa Mungu, piga music anamhitaji roho wa Mungu, na kila mtu anamhitaji roho wa Mungu. Na wanaotunga biti lazima watunge biti ambazo mbingu. Sasa wewe kwa master unatuletea step zimetoka wapi? Unaweza ukatuletea step ambazo wachawi wanapiga wanapiga wanapiga, kumbe waanzilishi walikuwa wachawi makaburini kule. Ah, mlikuwa mjajua hivi. Kwa kuna aina ya muziki, ndio maana usicheze na muziki. Sauti yoyote ina roho nyuma. Hakuna sauti isiyokuwa na roho nyuma. Haijalishi inatolewa na nani, ina roho nyuma yake. Ndio maana hata sauti ukisikia, hata kama mtu ameongea vizuri, fuata roho iliyoko nyuma ya huyo mtu. Unanielewa vizuri? Hujai kuona kuna mtu anasema unajua shetani alimshauri Yesu vizuri na akasema andiko lililoko kwenye Biblia ni andiko zuri, lakini shida hiyo sauti imetoka kwa nani? Tatizo sio andiko, lakini andiko amelisema nani? Tena akamwambia Yesu, imeandikwa, na Yesu imeandikwa kwenye Zaburi 91. Ukijirusha hapa atakuagizia malaika nao watakudaka. Okay. Amesema andiko limetoka kwenye kinywa cha nani? Kwa usiseme tu ameongea vizuri sana, ni nani? Na nyuma yake kuna roho gani? Kama ameongea vizuri lakini nyuma yuko shetani, maana yake hayo maneno hata kama ni mazuri yamebeba nguvu ya ulaghai. Karabashi. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Sasa ndio mifumo ya dunia, mifumo ya dunia inatumia sweet language. Language ya ushawishi. Inatumia lugha ya ushawishi. Kweli kuna shida gani? Mbona hakuna shida yoyote vile? Mbona hakuna tatizo lolote? Hakuna shida yoyote, wala usijali. Unaona hadi saizi watu wanafunga ndoa, upagani mtupu unaingia kanisa. Wanawaza tu sherehe, na mimi nichangiwe, na mimi nichangiwe. Sio ndoa takatifu tena. Unaona hadi saizi wachungaji anasikia nani anafunga ndoa, ndoa itakuwa ndoa fulani, ndoa fulani, tunafunga, anavaa na shela. Hivi shela nani anatakiwa kuvaa? Anavaa kila mtu shela. Shela anatakiwa avae nani? Mwanamwali. Shela anavaa mwanamwali. Lakini leo unaona watu wamekaa ndani, wamezaa watoto watatu, ndio akili imewaingia tukafunge ndoa. Wabariki hao mchungaji, njoo na mavazi yenu, njooni madhabahuni mbarikiwe. Lakini sio kuvaa shela. Wamevaa shela. Na sisi tunafunga, hao wanabariki tu, sio kufunga. Na ndio maana ndoa saizi zimepunguzwa. Wewe zamani huwezi kufunga ndoa, ndio maana mabinti wanajiachia achia. Zamani lazima ukaguliwe, wewe ni mwanamwali. Na saizi wamama hawaambii mabinti zao tunzeni bikira. Na hii injili hamwezi kuambia. Kabinti kadogo tu kanajiachia achia badala ya kujitunza. Anakuja kuolewa. Ndio maana mimi sio mchungaji wenu. Naambia wewe mama wazee wa kanisa mkagueni huyu binti. Hajacheza cheza na wanaume huko. Na bahati mbaya hamjui sana kwa sababu kile ndio kimebeba agano la ndoa. Ndio maana mimi nimekuwa nikifanya maombezi na counseling. Wewe binti ulitoa bikira, unaenda kuolewa, unahitaji deliverance before kuolewa, before marriage. Kwa sababu kuna nguvu ya yule mwanamume wa kwanza aliyetoa bikira kwenye maisha yako. Na ile nguvu ni powerful kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu inahusisha damu kumwagika chini. Lile ni agano kabisa la ndoa. Kwa hiyo sasa ni ndoa ambayo Mungu hakuisimamia. Uliwahi mambo kabla ya wakati na umefanya hilo jambo.
Na ule unakuwaga mlango wa kwanza wa roho mbalimbali za mashetani kumfuata huyu binti kwenye maisha yake. Amwambie watoto wenu. Wamama mmekata hadi tamaa, mtaki kuambia. Sasa mimi nawasaidia kuambia. Na kama umeharibika, mwambie Mungu akusaidie mapema. Iruhusu damu ya Yesu itangue hilo agano. Na ukishatangua hilo agano, anza kuishi vizuri na Mungu aliye hai. Lakini kama hujafikia hapo pa kuharibika, jitunze. Na watu wanafikiri bikira ni kwa mabinti tu, hadi kwa vijana wa kiume kuna bikira. Na vijana wa kiume tena, unisikilize, ni hatari kuliko unavyofikiri. Wadada wana hatari. Kijana wa kiume ukitoa bikira, unanielewa maana yake? Umeuza nguvu zako. Unaelewa kuuza nguvu zako? Nguvu ya maono ambayo Mungu aliweka ndani yako ni tofauti na vile utakapokuwa umeitoa bikira. Utahitaji restoration kubwa ya Mungu mwenyewe ili uwe kijana ambaye Mungu alimkusudia duniani. Wewe jifanye tu dume, umejifanya beberu, utaona maisha yako yanavyokuwa. Unasema kweni alama inabaki wapi? Inabaki alama tena mbaya. Na ndio maana unisikilize kijana, unisikilize, anayeamua future ambayo Mungu alikusudia ya family. You are a head of the family. Wewe ndio unatakiwa ukawe kichwa cha familia. Mwanamke anapokuja kuolewa na wewe, uwe na future. Yaani hata kabla hajaolewa na wewe unamwambia, sikiliza mke wangu, Mungu ameniambia, Mungu ameniambia maisha yetu yataanzia hapa, yataenda hapa, yatapita hapa, tutakwenda hivi. Hata kama tukikutana na mabaya, lakini ramani ya maisha ni hii. Sasa vijana wengi wameenda kimbumbumbumbumbumbu tu, mpaka linaoa kama vile zezeta, hajui anaenda wapi, alitoka wapi, anatakiwa kwenda wapi. Kwisha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya zinaa. Na ndio maana mnisikilize, Mungu alipomuumba mtu, alipowaumba mtu mke na mtu mume, unajua kwenye ulimwengu wa roho aliwaumba siku moja, lakini kwenye mwili akatokea wa kwanza Adamu. Adamu akapewa kazi ya kufanya. Kazi ya kwanza akawekwa kwenye bustani ya Edeni ailime. Sasa angalia, neno bustani ya Edeni ni mahali penye utukufu wa Mungu, ni mahali pa uwepo wa Mungu, mahali Mungu anazungumza na mtu wake. Kwa hiyo cha kwanza, kijana kabla hajaoa lazima ahakikishe nimekaa ndani ya uwepo wa Mungu, naongea na Mungu kwa hakika. Ili na unapoongea na Mungu, Mungu atakupa cha kufanya. Na akikupa cha kufanya atakupa na makatazo. Ndio maana Adamu akaambiwa kwenye maisha yako Adamu, usije ukala huu mti wa katikati, matunda ya mti wa katikati usile. Hakuna maisha yasiyokuwa na makatazo. Vijana wa kiume mnisikie, hakuna maisha ambayo Mungu atakupa hayana makatazo. Hayapo hayo maisha, hayapo hayo maisha, hayapo maisha ambayo Bwana atakupa asikuwekee mipaka. Hayapo, hayapo. Hakuna maisha ambayo Mungu atakupatia asikupe mipaka. Hayapo. Mungu akikupa maisha atakwambia hiki hautafanya, hata kama wengine wanafanya. Hiki hautafanya, hata kama wengine wanafanya. Hiki hautafanya. Na anakupa maono. Ndio maana unamuona Yusufu hata alipokutana na majaribu, anakutana na yule mwanamke anamjaribu alale naye, lakini Yusufu anasema no, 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 no. Hata kama ndugu zangu wamenikataa, hata kama mimi ni mtumwa, hata kama sina thamani kwa wazazi wangu, sina thamani kwa ndugu zangu, lakini siwezi kufanya jambo hili nikamkosa Mungu. Kwa nini? Alijua zile ndoto ambazo Mungu amempa haziwezi kutimia kama hataishi kwenye njia ya Mungu, kama hatajizuia. Vijana wengi hawajizuii leo, wanaume wengi hawajizuii leo. Unajiachia. Biblia inasema usiwape wanawake wakorofi nguvu zako. Maana yake unapotamani na unapozini na wanawake unatoa nguvu zako. Sasa unafikiri tu uzinzi ni dhambi? Ni hatari.
Tena kwa kijana wa kiume hutakuwa na familia bora. Believe me. Labda Mungu aingilie kati ufunguke. Ndio maana cheki hata wengi saizi hata ukimwambia hicho unachofanya ni Mungu alikwambia ufanye, hana uhakika. Ndio maana kuna watu unakutana nao ni daktari lakini analia. Fikiria ni daktari anapata mshahara akisema yani basi tu. Yani ikifika muda wa kazi mpaka anasema yani ingekuwa na leo ni Jumamosi, yani na leo ingekuwa, anajilazimisha kwa sababu sio cha kwake. Pale anafanya tu ili kupata mkate. Maisha yake ni magumu sana. Hasa wengi wanafanya vitu visivyokuwa vya kwao. Kwa nini? Kwa sababu hawakukaa kwenye uwepo wa Mungu kujua Mungu amewaleta duniani kufanya nini. Sasa unaposikia neno hili, hata kama ni mzee hujachelewa. Ibrahim aliitwa akiwa mzee kabisa, lakini katika mwisho wa miaka yake alitembea na Mungu vizuri na akaleta baraka mpaka kwenye kizazi chake. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua kuna mtu akisikia huu ujumbe hawezi kucheza cheza tena. Hata kama ni mama atasema laiti ningelijua, laiti ningelijua. Sasa sikiliza, kwenye Agano Jipya iko damu inaitwa damu ya Yesu. Kazi yake mojawapo ni kufanya restoration, kuyarejesha maisha yaliyokufa ndani ya watu. Kwa nini? Unapokuwa umeamua kutembea na Yesu, anakurejeshea vitu ambavyo unasema ningelijua. Yeye anarejesha kwenye wakati ulio nao, na anaweza akakurejeshea na ukatembea na yeye. Ndio maana nimekutana na watu walikuwa makahaba, ni kama vile maisha yao yameuawa, lakini waliporudi kwa Yesu, Yesu akatakasa maisha yao, akarejesha maisha yao. Wengine wameolewa mahali na wengine wanategemewa mpaka na makanisa leo. Ukiuliza historia yake alikuwa kahaba. Unajua kwa nini? Walijua kile walichokipoteza, wakasema kumbe tumepoteza maisha yetu, na Yesu alikuja kuyarejesha maisha yetu. Wakaamua kurudi kwa Yesu, wakaachana na mifumo ya dunia, mifumo ya kikahaba, wakaamua kuchukua mifumo ya mbinguni, na Bwana ameyatengeneza maisha yao. Ndio uzuri wa Yesu ninayemsema. Na mimi ninatamani na wewe mpaka kesho washangae. Simama kwa miguu yako, simama. Karabasha. Uko tayari kuomba? Unajua kinachokusofisha mifumo ya dunia, mpaka mmejicheleweshewa mpaka kuolewa kwa sababu ya kuruhusu mifumo ya dunia ibebe maisha yenu. Karabasha. Uko tayari kuomba jioni ya leo? Macho, kuna kiburi cha uzima kinakusumbua. Mwambie Bwana jioni ya leo akutoe kwenye hiyo mifumo, na kila roho iliyopita kusimamia hiyo mifumo ipate kuachia maisha yako. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninanyenyekea kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, naomba unihurumie, naomba unirehemu, dhihirisha rehema zako jioni ya leo. Kuna aina ya maisha kwa damu ya Yesu, hayo macho ya tamaa yaondoke kwa damu ya Yesu, yaponye macho yangu, uponye moyo wangu, ondoa aina yoyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamaa yoyote ya mwili upate kuiondoa, ile tamaa inayotokana na mifumo ya dunia ipate kuondoka kwenye maisha yangu, ipate kuondoka kwenye maisha, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia, ipate kuachia kwa damu ya Yesu. Ninakataa, ninakataa kuwa chini ya mifumo ya kimila inayosimamiwa na maroho ya giza kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Huo mfumo juu ya familia yako na juu ya watoto wako. Kataa, kataa, kataa. Hata kama hujui kuomba, mwambie Mungu, nakataa, nakataa mifumo ya kichawi, mifumo ya kabila langu, mifumo ya ukoo, mifumo ya familia. Kataa, kataa na hizo roho kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kijana simu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, ninakutenganisha na hizo madhabahu, ninakutenga kabisa, ninakutenga kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Huo mfumo.